Amani,
Amani unipayo sio kama ya dunia hii, furaha unipayo sio kama ya ulimwengu.
furaha unipayo, unaniganga moyo.
Wewe waniganga moyo nipatapo uchungu, wanifanyia amani.
Amani unipayo,
Amani unipayo sio kama ya dunia hii, furaha unipayo sio kama ya ulimwengu.
furaha unipayo, wewe waniganga moyo.
Nipatapo uchungu, wanifanyia amani.
Mungu wa baraka yo,
Amenifanyia amani,
Mungu wa baraka yo,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa huzuni yangu mimi. Mungu wa baraka yo,
Amenifanyia amani,
huyu Yesu
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa huzuni yangu mimi. Amebadilisha machozi yangu yamekuwa ni furaha yangu. Oh, huyu Yesu amenipa furaha, kanifanyia amani. Amebadilisha uchungu wangu umekuwa ni furaha yangu. Yeah, huyu Yesu amenipa furaha, kanifanyia amani. Mungu wa miujiza, yeah.
Amenifanyia amani,
Mungu wa miujiza, yeah.
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Oh, huzuni yangu mimi. Amenifuta machozi, Mfalme,
Amenifanyia amani,
amenifuta machozi Bwana.
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Yeah, oh, huzuni yangu mimi.
Tararara, tararara,
Kaondoa huzuni yangu mimi.
kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Hey, kaondoa huzuni yangu mimi.
Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Hey, kaondoa huzuni yangu mimi.
Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Hey, kaondoa
Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
huzuni yangu kanifanyia amani.
Mungu awabariki sana. Ni siku nyingine nzuri ambayo Bwana ameifanya na tumepata nafasi ya kuungana tena pamoja katika ibada. Ibada inakufikia moja kwa moja hapo ulipo kutoka hapa sisi tulipo. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana wa kumshtua rafiki yako, jirani yako, ndugu yako, kumwambia kwamba tayari ibada imeanza ili tuweze kuungana pamoja. Naitwa Pastor Sam Gripper wa Total Transformation Ministry. Na kwa dakika chache sana tutakuwa tukijifunza kuhusiana na somo ambalo nimeliita usiogope, amini tu. Tumshukuru Mungu, alafu baada ya hapo tuweze kuingia moja kwa moja kwenye hili somo. Mfalme, nakubariki sana kwa sababu ya wakati mzuri ambao umetupa kuweza kuwepo nyumbani mwako siku ya leo. Na Bwana, tunapoenda kujifunza maneno yako, mguse kila mmoja na ufahamu wa Roho Mtakatifu ukadhihirike na kuonekana kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 21 mpaka 24 nitasoma, alafu nitaruka nitasoma mistari ya 35 mpaka 42. Maandiko yanazungumza hivi: hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Nitaenda mstari wa 35 Mpaka mstari wa 42. Anasema hivi: hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, nakwambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Kitabu cha Marko kinanifurahisha sana, na kinanifurahisha zaidi kwa sababu ya uhalisia wa vile Marko alivyo. Marko ni kijana ambaye alizaliwa na mama mmoja anaitwa Mariam. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, yule mama anaelezewa vizuri kwamba wakati kanisa linasumbuliwa na kuteswa na Herode Agripa, huyu mama alitoa nafasi nyumbani kwake kwa ajili ya kanisa kuabudia pale. Lakini pia huyu mama kwa sehemu fulani alikuwa na undugu na mmoja kati ya mitume maarufu sana anaitwa Barnaba, na Marko alikuwa ni mpwa wa Barnaba. Sasa kinachonifurahisha ni wakati ambapo Barnaba na Paulo wanachaguliwa au wamechaguliwa kupeleka injili maeneo ya Kipro na maeneo mengine, walimchukua Marko pamoja nao ili aende akawasaidie. Lakini kwa sababu ya uchanga, huu bwana mdogo Marko aliwakimbia hawa jamaa walipofika mahali panaitwa Pamfilia, yeye akarudi Yerusalemu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 13 kinalielezea hilo jambo vizuri. Kwa baada ya kurudi Yerusalemu, hawa jamaa wakaendelea kufanya injili, na baada ya kumaliza mizunguko yao yote walioifanya, wakarudi pale Antiokia. Paulo akapanga safari nyingine kurudi maeneo ambayo walipita kwenda kuyahubiria, kwenda kuangalia wakazi na watu waliohubiriwa ile injili wanaendeleaje. Na wakati huu ni wakati ambao sasa Barnaba akawa amesuggest kwamba wamchukue tena Marko waweze kwenda naye katika yale maeneo. Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 37 mpaka 40 kuna msuguano mkubwa sana ambao ulitokea pale, kwa sababu Barnaba alikuwa anataka Marko achukuliwe waende pale pamoja katika yale maeneo ambayo aliyatembelea mara ya kwanza, na Paulo akakataa kabisa, akasema kwamba hawezi akamchukua mtu ambaye aliwatoroka akawaacha. Kwa Paulo akaazimu kwamba atamchukua Sila, alafu Barnaba akakaza kumchukua Marko, na maandiko yanazungumza vizuri pale kwamba palikuwa pana mvutano mkubwa sana, na ikafanyika hivyo kama ambavyo walikuwa wameadhimia. Sasa haielezwi pale nini ambacho kiliendelea, lakini tunakuja kuona baadaye sana, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana, utakuja kuona kwamba Marko baadaye sana alikuja kuwa bonge moja la mtu. Marko ndio mtu ambaye aliandika sehemu kubwa sana ya kitabu cha Petro, lakini pia Marko ndio mtu ambaye wakati ambao Paul yupo gerezani mara nyingi alikuwa akituma, nileteni Marko bwana, mwambieni namsalimia na vitu kama vile. Lakini pia wasomi wengi wa Biblia wana kitu kinaitwa the priority of Mark. Katika hiyo concept wanaamini kwamba Marko ndo alikuwa mwandishi wa kwanza kuandika Injili ya Marko. Maana yake Mathayo pamoja na Luka walipokuwa wakiandika injili zao walichukua mambo mengi ambayo Marko aliyaandika, kwa sababu yeye Marko ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuandika Injili. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Kwani nimeanzia huku mbali? Nataka kuzungumza ni nini? Nataka kuzungumza ni kwamba palikuwa pana mtu ambaye hakumkatia Marko tamaa. Wakati ambapo Paul amekata tamaa kwa sababu ya uchanga wa Marko kwamba alikuwa amewaacha na akarudi Yerusalemu na nini, Barnaba hakukata tamaa. Kwa hiyo inaaminika na ndivyo ilivyo kwamba Barnaba alikuwa na muda mzuri sana wa kumenta Marko mpaka Marko kufikia hapa alipofikia, hata leo hii tunaisoma injili yake. Kimsingi utagundua kwamba Marko pia anatajwa katika kwa majina matatu tofauti. Kwanza maandiko yanaweza akamtaja kama Marko na anamtaja kama Marko, sehemu nyingine anamtaja kama Yohana Marko, sehemu nyingine anamtaja kama Yohana. Na hii ni kwa sababu ya ile athari ya utawala wa Kirumi pamoja na utawala wa Wagiriki ambao ulikuwa umeweka athari kubwa sana katika maisha ya wengi wa Wayahudi, kiasi ambacho wengi walikuwa wanapewa majina au kujipa majina mawili.
tofauti. Jina la kwanza inaweza ikawa ni jina la Kiyahudi tu, lakini jina la pili ni jina la kimataifa, aidha la Kirumi au la Kigiriki. Kwa hiyo pia hata Yohana ilikuwa hivyo. Yohana ilikuwa ni jina la Kiyahudi, lakini Marko ilikuwa ni jina la kimataifa, maanake alikuwa la Kiyahudi. Kwa hiyo ndio maana sehemu nyingine maandiko yanamrifaa kama Marko, sehemu nyingine maandiko yanamrifaa kama Yohana, sehemu nyingine maandiko yanamrifaa kwa majina ambayo yameunganishwa kama Yohana Marko. Na kama unasoma Biblia na unatamani sana kuweza kuelewa habari za Yesu hasa katika Injili, kitabu cha Marko ni kitabu ambacho kiko na mtiririko mzuri sana wa nini Yesu alifanya na namna alivyofundisha ile miujiza na kila kitu, manake kipo kwenye mpangilio mzuri sana wa mafundisho pamoja na miujiza ambayo Yesu alifanya. Lakini pia ni kitabu ambacho tofauti na hivi vitabu viwili vya Luka pamoja na Mathayo, chenyewe hakianzi kumzungumza Yesu tangu anazaliwa. Kinaanza kuzungumzia habari za Yesu akiwa tayari ni mtu mzima. Na hii pengine ni kwa sababu ya uhalisia kwamba Marko alikuwa akiandika injili hii kwa ajili ya Warumi, watu ambao walikuwa wanapenda zaidi actions, hawapendi history kama ambavyo wengine walikuwa wanapenda history. Wao walikuwa wanapenda zaidi action. Okay, Yesu alifanya nini? Ikawaje? Kwa Marko haanzi kuandika Yesu alivyozaliwa na nini na nini, anaanza kuandika tu habari za Yesu akiwa tayari mtu mzima. Kwa hiyo ni kitabu pia ambacho katika zile injili tatu za kwanza, kwa maana ya Mathayo, Marko pamoja na Luka, hichi kitabu cha Marko ni kifupi zaidi ya vitabu vingine vyote ambavyo vinaunda zile injili tatu za mwanzo. Sasa katika maandiko ambayo tumeyasoma, kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 21 mpaka 24, kuna habari ya tofauti kidogo na ile habari ambayo inaonekana katika mstari wa 25 mpaka mstari wa 34 ambao hatujausoma, lakini nadhani ni vizuri ili niweze kutengeneza namna nzuri ya kuflow, ni vizuri nadhani nizizungumzie habari hizi mbili ili tuweze kujenga msingi mzuri pale. Habari ya kwanza ni ya huyu bwana anaitwa Jairo ambaye tunaona ni mkuu wa sinagogi na anataka uponyaji wa mwanae kutoka kwa Kristo. Lakini habari nyingine ambayo hatujaisoma hapa ni habari maarufu sana, ni mstari wa 25 mpaka mstari wa 34. Mstari wa 25 mpaka 34 unazungumza juu ya mwanamke ambaye alikuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Kinachonifurahisha sana ni vile ambavyo mwandishi anamrifaa huyu mwanamke. Hataji jina lake kama ambavyo tunaona Yairo alitajwa jina lake. Yairo alikuwa na shida, lakini alitajwa jina lake kwamba alikuwa ni Yairo, mkuu wa sinagogi na vitu kama vile. Lakini kwa huyu mwanamke ilikuwa ni tofauti, hakutajwa jina lake, lakini anatambulishwa kwa kesi aliyokuwa nayo. Maandiko yanazungumza kwamba alikuwepo mwanamke ambaye anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12, tena amemaliza mali zake, amemaliza kila kitu kuhangaika kwa waganga na wataalamu wote, lakini asiwezi hata siku moja kupata uponyaji. Nataka kuzungumza nini hapa? Ni kwamba pengine huyu mama alikuwa analo jina na uhalisia ni kwamba alikuwa na jina, lakini kwa nini maandiko yaanze kutaja kesi yake? Ni kwa sababu ya ukubwa wa kesi ambayo alikuwa nayo. Ni sana vile ambavyo wewe unaweza kuwa na jina lako zuri, lakini watu wanakufahamu kwa tatizo ulilonalo. Watu wanakufahamu kwa mapungufu ulionayo. Watu wanakufahamu kwa vile ulivyovikosa katika maisha yako, lakini haimaanishi kwamba hauna jina. Unalo jina, lakini kwamba matatizo yako yameiziba identity yako. Lakini jambo la msingi sana siku ya leo, nataka nikutangazie kwamba Roho Mtakatifu yupo kubadilisha identity yako. Yale ambayo watu walikuwa wanakufahamu kwamba wewe ni fulani, wewe ni failure, wewe ni mtu wa kushindwa, wewe ni vile na vile, lakini Roho Mtakatifu siku ya leo anataka kubadilisha kabisa identity yako. Mstari wa 35 mpaka 42 ndio kuna habari sasa zinazomhusu Yairo. Kinachonifurahisha ni kwamba wote Yairo pamoja na huyu mwanamke walikuwa wapo na kitu kimoja in common, walikuwa na kitu kimoja ambacho wote wanafanana, ilikuwa ni faith, imani. Wakati ambapo huyu mwanamke anamfuata Yesu, ndani ya moyo wake aliamini kwamba nitakapomsogelea na kushika vazi lake nitapokea uponyaji. Sawa na vile ambavyo Yairo aliamini juu ya uponyaji wa mtoto wake. Na maandiko katika mstari wa 22 anaanza kumtaja Yairo kwamba alikuwa ni mkuu wa sinagogi, maanake anaonyesha ile title au position aliyokuwa nayo. Alikuwa ni mtu mkuu ambaye pengine alikuwa na watu chini yake ambao wanakuja kupiga magoti mbele zake na kumuomba vitu mbalimbali kama mtu mwenye position fulani ya juu. Lakini ilifikia point ambayo hata pamoja na title aliyokuwa nayo, hata pamoja na position aliyokuwa nayo, ilipofikia point ya kumtambua Kristo, ilitakiwa na yeye ashuke, asujudu, amwambie Kristo, mwanangu anaumwa, amepungukiwa 1 2 3, ninahitaji wewe uweze kumsaidia katika hilo. Tunajifunza nini hapa? Ni kwamba kumwabudu Mungu hakuhitaji wewe ubebe Kila ulichonacho, cheo chako, jina lako kubwa, position nzuri ulionao. No, hahitaji hivyo, inahitaji tu wewe kurudi na kumtambua Kristo na vile alivyo, pasipo kuangalia yale ulionayo kama ni sababu ya Kristo kukusikiliza. Kwa hiyo Yairo hakwenda kwa Kristo akiwa kama mkuu wa sinagogi, lakini maandiko yanamtambulisha hivyo, lakini alipoenda alishusha yote chini, akajishusha na yeye chini, akasujudu akihitaji ukombozi au wokovu au uponyaji kutoka kwa Yairo. Mstari mwingine unaonifurahisha sana ni mstari wa 35 mpaka mstari wa 36. Tunapoona Yairo akiwa anaongea na Yesu, alafu wanatokea watu kutoka nyumbani kwa Yairo wakimwambia kwamba usimsumbue mwalimu, tayari binti yako amekwisha kufariki. Watu wanamnong'oneza sikioni. Kimsingi tupo katika nyakati ambazo ziko situations mbalimbali ambazo zinatunong'oneza mambo mengi sana. Wakati ambao tunamtazama Kristo na kwamba tunaamini atafanya 1, 2, 3, ziko situations zinatuambia kwamba tayari binti ameshafariki, tayari hapa hauwezi kutoboa, wewe tayari umeshafeli, hauwezi kupita hapa, wewe hauwezi kuwa fulani, unawezaje kuwa fulani? Ziko situations ambazo zinatunong'oneza, na kibaya zaidi ni kwamba huwa tunasikiliza zaidi hizi sauti ndogo zinazotunong'oneza kuliko kusikia sauti kubwa ya vile Kristo anavyozungumza kwamba usiogope, amini tu. Kwa wakati ambapo Yairo anafuatwa na watu kutoka nyumbani kwake na anaambiwa kwamba bwana binti tayari amekufa, Kristo alikuwa analo neno la kuzungumza, na huu ndio uhalisia. Kila hali tunayopitia, kila situation tunayopitia, liko jambo ambalo Kristo amezungumza, na ukifeli kujua nini Kristo amezungumza, lakini uka pay attention kusikiliza nini situation inazungumza, ni rahisi sana kufeli. Kwa Yairo alikuwepo hapa anasikiliza mazingira na watu wakimpa taarifa ambazo sio nzuri, taarifa ambazo zitaathiri na zinaathiri imani yake. Na Yesu katika mazingira hayo tayari alikuwa amezungumza kwamba Yairo, usiogope, amini tu. Kazi ilikuwa ipo kwa Yairo kuacha kusikiliza nini watu na mazingira anazungumza ili kuweza kumsikiliza Kristo na kile ambacho Kristo anazungumza. Jambo la msingi sana la kulifahamu hapa ni nini? Ni kwamba Yesu alipomwambia Yairo kwamba usiogope, amini tu, alikuwa anamaanisha one of the two can eliminate the other. Fear inaweza ikatoa imani au imani ya Yairo inaweza ikatoa hofu. Kwa hiyo ni kitu kimoja pale ndio kilikuwa kinatakiwa kusimama. Maandiko yananifurahisha sana katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8, yanasema hivi. Ila okay, mimi nitaanzia mstari wa 6 hapa, sio vibaya. Okay, nianzie tu mstari wa 5, sio mbaya. Anasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka 8, tumeipata? Tumeipata wote? Anasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu. Mstari wa 6, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Ni mtu wa nia mbili na husitasita katika njia zake zote. Maana yake kwa tafsiri nyingine ya Kiingereza anasema he is a double-minded man, unstable in all his ways. Sasa hapa Yairo anapewa taarifa na watu kutoka nyumbani kwamba tayari binti amekufa, lakini Yesu anamwambia Yairo usiogope, amini tu. Maana yake imani ya Yairo inatakiwa kueliminate fear, au fear inatakiwa ieliminate imani. Maana yake Yairo inatakiwa asimame, achague kuwa a single minded person, awe mtu wa nia moja, kwa sababu akiruhusu vyote viwili vioperate ndani yake hatapata matokeo. Nimegundua most of the times tuna struggle sana na manifestation au na madhihirisho ya yale ambayo Mungu ametuahidi, sio kwa sababu hatuna imani, ni kwa sababu tuna imani lakini pia tumeiruhusu na hofu iendelee kutunong'oneza. Katika mazingira kama hayo ni ngumu sana kutoboa. Ili uweze kutoboa, ili uweze kutoka, ili uweze kupata matokeo na madhihirisho, lazima uhakikishe kwamba wewe ni mtu wa nia moja. Je, umekubali kupigwa na hofu au umekubali kuinuliwa na imani? Ni kitu ambacho pia Yairo ilitakiwa aweze kupata solution au kupata hitimisho. Nini hasa ambacho anatakiwa aweze kukiruhusu, hofu au imani? Mara nyingi, kama sio mara zote, niseme tu ni mara zote, hofu huwa inaharibu ile degree ya imani, kile kiwango cha imani ambacho mtu anacho. Unapitia situation ngumu, Mazingira yanakunong'oneza kwamba tayari binti amefariki. Mazingira yanakwambia tayari umefeli, hauwezi ukasonga mbele. Mazingira yanakwambia kwamba huu ugonjwa utakuua, lakini Kristo anazungumza neno moja kwamba usiogope, amini tu. Na wewe upo katika position pia ya kufanya maamuzi, unasikiliza mazingira au unamsikiliza Kristo? Kama utasikiliza mazingira, nataka nikujulishe kwamba ile sauti ya mazingira itaharibu kiwango au viwango vya imani yako, itaharibu ile degree of faith. Na kimsingi imani sio swala zima la okay, sio nisemaje, the degree of faith ambayo naizungumzia hapa sio tendo la kuwa na bonge moja la muimani. The degree of faith ni kuwa na quality ya imani, sio issue ya quantity. Sio issue ya quantity, ni issue ya quality. Ile imani ulionayo hata kama ni ndogo kama punje ya haradali ni effective, na imani haiwezi kuwa effective kama ndani yake iko na hofu. Imani inakuwa effective pale ambapo hofu haijaruhusiwa kudominate. Kwa kama hofu haipo, manake imani hata iwe ndogo kama punje ya haradali, madhihirisho huwa yanatokea. Sehemu nyingine Yesu akawaambia watu kwamba hili jambo sio kwamba limeshindikana, linawezekana, lakini kwamba mmekosa imani hata ndogo tu kama punje ya haradali. Mngekuwa na imani hata ndogo tu kiasi hicho, manake mngewaambia mlima huu ung'oke na kwenda baharini na ukatupa baharini. Lakini issue ni kwamba ndani yenu mmejawa na shaka, hamna nini? Hamna imani. Na hilo ni tatizo sana. Tatizo kubwa tulilonalo sio kwamba Mungu ajibu, sio kwamba Mungu hatendi. The only problem ni kwamba tunaruhusu hofu itawale, na hofu inapotawala inaathiri kile kiwango cha imani tulichonacho. Lakini tukiruhusu imani itawale, hata kama iwe ndogo kiasi gani, madhihirisho huwa yanatokea. Kwa hiyo Jairo alitakiwa hapa kuruhusu imani alionayo hata kama ni ndogo kiasi gani iweze kuathiri au kubadilisha ukweli wa nini mazingira yanazungumza. Acha nikwambie jambo la msingi sana. Sio kweli kwamba binti alikuwa haumwi. Sio kweli kwamba binti alikuwa hajafa. The reality ni kwamba binti alikuwa tayari amekufa kama watu walivyoleta taarifa, na ukweli ndio upo hivyo. Sio kweli kwamba hakuna magonjwa. Sio kweli kwamba huwa hatushindwi mara nyingine. Sio kweli kwamba huwaga hatupigiki kimaisha, tunapigika, lakini imani huwa inatutoa kwenye logic, inatupeleka mahali Kristo anapotaka tuwe, na Kristo anafanya mambo yake beyond the logic. Kama Yusufu angekubali kutulia pale kwenye logic kwamba mimi sina elimu, sio mkazi wa hapa Misri, mimi siwezi kutoboa, angefia pale. Lakini neema ambayo Mungu aliiachilia na mahusiano ambayo Yusufu alikuwa nayo na Mungu yalimtoa kwenye swala zima la uhalisia kumpeleka mbali zaidi ya uhalisia, na ndipo mahali ambapo imani huwa inatupeleka. Ni kweli situations zinaweza zisiwe nzuri kabisa, hali zikawa mbaya, kukawa kuna hofu, magonjwa, shida, tabu vimetanda pale, lakini msingi ni kwamba imani ulionayo kama hautaruhusu iathiriwe na hofu, inakutoa hapo ulipo kukupeleka mahali pengine ambapo Kristo anataka wewe uweze kuwa. Kwa uamuzi hasa ulikuwa ni wa Yairo, anaruhusu mazingira yazungumze na kuathiri imani yake, au anaruhusu imani iathiri mazingira. Sehemu nyingine katika kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 23 anasema yote yawezekana kwake aaminie. Mtu pekee ambaye anaamini ndio ana uhakika wa mambo yote ambayo anatarajia kuweza kuwezekana. Sifahamu kimsingi unapitia nini, lakini ninachofahamu ni kwamba tupo katika huu wakati ambao kila mmoja ana hofu na ana uoga na ana mashaka, lakini pia hata mtu mmoja mmoja kibinafsi ndani yako unaweza kuwa una mahofu yamejaa pale, una mashaka, una mashida mengi yamejaa pale na matatizo. Jambo la msingi ambalo nataka nikwambie siku ya leo ni kwamba usiogope, amini tu. Usiogope. Unapoogopa manake unaathiri imani yako. Unapoamini manake unaruhusu imani iathiri ile hofu ulionayo. Kwa hizi dakika chache sana ambazo nimezitumia kuzungumza na wewe mwenye hofu, mwenye matatizo, kuna watu ambao pengine yeye ni mwoga. Juzi nilikuwa nikiwasiliana na dada mmoja ananiambia, "Pastor, nashindwa kulala vizuri kabisa kwa sababu kila nikilala naona ninakufa, maana yake niko na hofu ya kifo." Kuna mwingine akawa ananipigia ananiambia, "Pastor, hakuna biashara naweza kuifanya kwa sababu kila biashara nayoianzisha naona kuna hitimisho ni kufeli, yani ni kushindwa kuikamilisha ile biashara ambayo nimeianzisha." Siku ya leo Roho Mtakatifu ameleta huu ujumbe kwamba usiogope, amini tu. Yairo aliambiwa maneno mengi na watu, lakini hakuwa anahitaji maneno ya watu, alikuwa anahitaji ufunuo wa Kristo, anahitaji explanation za watu, anahitaji revelation ya Mungu ili kuweza kutoka hapo mahali Ulipo. Nataka nikuombee wewe ambaye uko na issues either za kimasomo, za kimahusiano, za kiafya, uko na mahofu yamejaa pale. Nataka niombe na wewe kwamba Roho Mtakatifu akupe nguvu ya kutoka kwenye hiyo hali na kupeleka mahali pa ujasiri, kwa sababu kuna kiwango cha imani hata kama ni kidogo sana kinatengenezwa ndani yako na Roho Mtakatifu, na hichi kiwango kitahamisha milima mikubwa sana. Unatakiwa kuruhusu ni kwamba hiyo imani iwe effective ndani yako, na imani haiwezi kuwa effective kama inashambuliwa na hofu au kama inazungukwa na hofu. Kwa hiyo wewe toa hofu, amini tu, alafu Roho Mtakatifu anafanya kitu sasa hivi katika maisha yako. Nataka wewe ambaye upo na issue yoyote, wewe ni issue ya kiafya, issue ya kifedha, uchumi na kila kitu, wewe shika device yako, kama ni simu, kama ni laptop unatumia, kama ni device yoyote ile, ishike ile device pale, alafu mimi napokuombea Roho Mtakatifu atakuwa anafanya kitu kipya kwa ajili yako. Mfalme, nakubariki sana kwa sababu ya uponyaji ambao umeufanya. Nakubariki kwa sababu Bwana wewe ni Mungu mwenye wingi wa neema na rehema tele. Ni Mungu ambaye unahitaji mtu aamini juu ya mapenzi yako, aamini juu ya neema yako, aamini juu ya utendaji wako, ili wewe uchukue hatua nyingine ya kuanza kufunua yale ambayo Bwana umeyaweka kwa ajili ya watakatifu wako. Roho Mtakatifu, nafahamu kwamba katika kila hali tunayopitia mazingira huwa yanazungumza. Shida tunazokutana nazo huwa zinazungumza maneno mengi sana kwamba hatuwezi kutoka, tumefeli, tumeishia pale. Lakini Kristo siku ya leo umetufundisha kwamba tusiogope, tuamini tu. Na mtu ambaye ananitazama na kunisikiliza sasa hivi pengine yuko na kiwango kubwa sana cha hofu kuliko kiwango cha imani. Niko mahali hapa Bwana kutangaza afya mpya kwa mtu huyu mwenye kuogopa. Niko mahali hapa kutangaza mwanzo mpya kwa mtu ambaye anadhani kwamba maisha yake yamefikia mwisho. Niko mahali hapa kutangaza uhuru na ujasiri mpya kwa mtu ambaye anadhani kwamba amepoteza kila kitu. Roho Mtakatifu warejeshe watu hawa katika viwango vya kutembea katika ukweli wa vile ulivyo, ukweli ambao unafunuliwa kwa imani ambayo sisi tupo nayo juu yako. Nakubariki kwa sababu Bwana, hakuna mtu yote ambaye amesikiliza ujumbe huu na ataruhusu hofu iendelee kutawala ndani yake. Kila mmoja ambaye Bwana amesikia ujumbe huu, acha mbegu ya imani ikapandwe ndani yake ili Kristo aweze kukua katika maarifa ya kukuamini na katika imani akiamini juu ya matendo yako. Nakubariki kwa sababu Bwana watu hao umewabariki na kuwainua na kuwaponya hata wale Bwana wenye magonjwa na matatizo mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kabla sijamaliza nadhani kuna kitu cha kujifunza pia hapa ambacho Roho Mtakatifu amenikumbusha. Wakati huyu mwanamke amegusa pindo la Yesu, alipokea uponyaji kabisa. Na ile ilikuwa ni issue ambayo ipo kati ya Yesu na huyu mwanamke. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba yule mwanamke ameponywa, lakini Yesu akamtafuta huyu mwanamke akasema, nasikia nguvu zimenitoka, kwa ninahitaji aliyenigusa ajitokeze. Na huyu mwanamke akajitokeza. Okay, jambo la msingi sana hapa ni nini? Mungu anaweza akakuponya katika mazingira ya siri kabisa, mahali ambapo watu hawafahamu hata kama ulikuwa unaumwa, inawezekana. Lakini inapokuja kuanzisha mahusiano wewe na yeye, anahitaji ujitokeze. Ujitokeze muweze kuzungumza. Na ndio kitu ambacho Yesu alikifanya. Alimponya huyu mwanamke katika mazingira ya asili, lakini alipohitaji mwanamke atangaze au amkiri Kristo kwamba amepokea uponyaji kutoka kwa Kristo, alihitaji mwanamke asimame mbele za watu. Nimekuombea haya maombi ambayo yameshughulika na tatizo ambalo hata jirani yako, hata mume wako, hata mke wako afahamu. Sasa ni wakati mzuri wa wewe kumkiri Kristo, ni wakati mzuri wa wewe kukubali kumpokea Kristo. Kwa hiyo nataka niombe na watu ambao wanatamani kuokoka dakika hii na wanatamani kuishi maisha mapya ya kutembea na Kristo. Ni wakati mzuri sana wa kuweza kumpokea Kristo. Nitakuongoza sala fupi sana, alafu baada ya hapo nitakuombea na utakuwa tayari umeshampokea Kristo na kutembea maisha ya ujasiri zaidi ya ujasiri ambao ulikuwa nao mara ya kwanza. Mara nyingine tuna hofu kwa sababu ndani yetu hatujamkaribisha Kristo. Hatuna ule uhakika wa kutawala, hatuna ule uhakika wa kuishi kama ambavyo yeye anataka tuishi. Na ndio maana wakati tunakuwa tuna hofu. Hauwezi kuwa na hofu ya kifo kama ndani yako una uzima wa milele. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Hizi hofu zinatokana na kwa sababu ya ukweli kwamba tumemkataa chanzo cha uzima wa milele. Sasa haishi tu kukuponya, Yesu anataka akupeleke mahali ambapo wewe na yeye mtakuwa marafiki, mtakuwa na mahusiano. Naweza nisiwepo kila siku kukuombea juu ya uponyaji, lakini akiingia ndani yako atakuwepo kila siku kuhakikisha kwamba wewe unakuwa mzima. Na ndio maana nataka uweze kumpokea Kristo siku ya leo. Okay. Fuatisha maneno haya, alafu baada ya maneno haya tutamshukuru Mungu. Baada ya hapo tutakuwa tukimaliza ibada yetu siku ya leo. Sema, Bwana Yesu, nafahamu wazi kwamba mimi ni mwenye dhambi na ninahitaji neema yako kwa upya. Natamani kupiga hatua kutoka hapa nilipo, kutengeneza mahusiano mapya na wewe. Sitamani tena kutembea katika njia zangu za zamani.
Natamani kuanzisha mahusiano upya na wewe. Mfalme, nakubariki sana kwa sababu ya kila mmoja ambaye amepaza sauti yake na kukiri maneno haya. Roho Mtakatifu, mtoe kila mmoja katika vifungo alivyokuwa navyo, vifungo vya dhambi, vifungo vyote ambavyo vilikuwa vinamrudisha katika maisha mabaya ya kale, na umpeleke Bwana mahali ambapo atafurahia wokovu wako. Kila mmoja ambaye Bwana amekiri maneno haya ya ushindi, Kristo mpe ushindi wa kuishi kwa ushindi, kwa sababu wewe umetushindia pale msalabani. Roho Mtakatifu nakubariki kwa sababu kila mmoja ambaye amekiri maneno haya kwa kumaanisha umeanzisha maisha mapya na mahusiano mapya na yeye, na hautamwacha wala kumpungukia, kwa sababu wewe utaishi ndani yake, na kwa sababu unaishi ndani yake, maana yake mbingu imehamia ndani yake. Kwa Roho Mtakatifu utashughulika na mahitaji yake, utashughulika na shida zake, utashughulika naye hata katika zile nyakati za kushuka chini kabisa, kwa sababu Bwana umetengeneza mahusiano mapya na yeye. Na nakubariki kwa sababu Mungu hicho ulichokifanya katika maisha yake kitajaza na kutengeneza alama mpya kabisa ambayo itaathiri maisha yake yote ambayo ataishi hapa duniani. Mpe nguvu ya kusimama na kutembea katika madhihirisho makubwa ya nguvu yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Twakuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Twakuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Wewe, wewe, wewe ni kila kitu kwangu, wewe,